Mtazamaji, ni miongoni tu mwa taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Irene Chebiwot. Nami jina langu ni Ruga Eval. Hujambo na karibu. Sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii at TV47. Unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote, YouTube, Facebook na pia X. Hujambo na karibu tena mtazamaji, uandamane nasi hadi tamati. Wakati wa uzinduzi wa mkutano wa usalama wa afya duniani wa ukanda wa Afrika Mashariki, viongozi wa afya na utawala walitoa wito wa kuchukuliwa hatua za haraka ili kuimarisha utayari wa kukabiliana na janga la magonjwa Afrika Mashariki. Huku Kenya na mataifa jirani yakikabiliwa na vitisho vinavyoendelea kama vile ugonjwa wa Mpox, wasiwasi kuhusu utayari wa eneo hili kwa majanga ya siku za usoni unasaliwa kuwa kiini cha majadiliano. Ann Odida na maelezo zaidi.
Katika mkutano wa kimataifa wa usalama wa afya wa ukanda wa Afrika Mashariki, wasemaji kutoka mashirika mbalimbali ya afya walisisitiza hitaji la kujiandaa kwa majanga ya afya, wakiangazia mafunzo kutoka kwa janga la COVID-19.
East Africa, to me, has long seemed to be the ideal place to look at how we implement new approaches for health security. This is a vibrant region that has tremendous economic growth, trade, and burgeoning infrastructure.
Hafla hii inajiri wakati mgumu huku Kenya na mataifa jirani ya Afrika Mashariki yakikabiliana na vitisho vya kiafya vinavyoendelea, ikiwa ni pamoja na kuibuka tena kwa ugonjwa wa Mpox. Hata hivyo, katikati ya wito huu wa kuchukua hatua, swali muhimu linajitokeza: je, Afrika Mashariki imejiandaa kweli kwa janga lijalo?
You've seen how much money has gone into HIV, how much money went into COVID. But the question I had was, how much of that money was spent in establishing a resilient health system? If today we were attacked by any new disease, Mpox is here, and maybe assume Mpox was as bad as COVID was or even worse, would we say the investment that we made during COVID can sustain us or has made an impact in our health systems?
Daktari Judith Kose kutoka Afrika CDC aliunga mkono udharura unaozunguka Mpox, akitoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano wa kikanda na kuharakishwa kwa juhudi za chanjo, huku Kenya, Uganda na Rwanda zikiwa tayari zimeripoti visa. Changamoto si tu katika kukabiliana na mlipuko huu, lakini pia katika kuhakikisha usambazaji sawa wa chanjo ya Mpox.
Africa CDC and WHO have launched the Mpox Continental Preparedness and Response Plan, and this key initiative is going to guide how we address the preparedness, the response, and the recovery from the Mpox in the region.
Licha ya hatua kubwa zilizopigwa katika usalama wa afya, mkutano huo unaonyesha pengo kati ya uwekezaji na athari. Mlipuko unaoendelea wa Mpox unaweza kutumika kama kipimo cha utayari wa janga la Afrika Mashariki, haswa ikizingatiwa kuwa watu walio hatarini zaidi wanaendelea kubeba mzigo mkubwa wa majanga ya kiafya. Ann Odida, TV47.